Naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Kennedy Mgani. Kama jeshi la polisi bado tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kwanza na tukio hili ambalo limejitokeza ambalo na wewe umelipata. Lakini cha pili, jeshi la polisi linaendelea kufanya ufuatiliaji kupitia wasili, wananchi na vyanzo vyake ambavyo vitapelekea kuweza kubaini nani katenda tukio hili na nini iko nyuma ya hili tukio lililotokea. Lakini tunaendelea kuwasihi wakazi wa Kishapu, Shinyanga kwa ujumla kuendelea kukataa uhalifu, maana kitendo cha kumtoa mwenzako roho bila kujalisha ya kwamba nini kimepelekea ufanye tukio hilo, kama ni ishu za kimapenzi, kama ni ishu za kulipa kisasi, kama kuna ugomvi, madeni au chochote, ni mambo ambayo yanazungumzika. Usichukulie sheria mkononi ukamwadhibu mwenzako hadi unamtoa uhai. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kuhusiana na hilo tukio kwa ujumla wake na kuweza kumpata mhusika ili hatua ziweze kuchukuliwa za kisheria.
Kweli, kwa majina naitwa Joel Charles Ndetoson, ni diwani wa kata ya Kishapu, halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Ni kweli leo kuna tukio ambalo limetokea, limegundulika mchana wa leo na inavyoonekana kama lilitokea majira ya usiku. Kuna dada ambaye anahudumia gesi ya Buduhe amekutwa amefariki chumba. Sasa tukio hili kwa kweli limetoa taharuki kwenye eneo letu hili la kata ya Kishapu, ukizingatia ni tukio la pili ndani ya mwezi huu mmoja, ukiachilia tukio ambalo lilitokea kwa dada mwingine tena, na yeye akiwa katika mazingira yale ya jirani, yani wanatenganishwa na barabara tu. Kwanza na tukio la pili.
Mimi kwa majina naitwa Sospeter Manyesha, ni mkaaji wa hapa na mzaliwa wa hapa. Kwanza hili tukio limetokea, tukio la mama kukutwa tena amekufa, na hili tena la leo, kwa kweli tumelaani kali, tumelaani vikali. Inawezekana mimi nachoamini ni maforena wanaokuja kufanya mambo, sio watu ambao ni wa hapa. Kwa hiyo nimelaani vikali tukio hili, kwa kweli inasikitisha, inasikitisha na inapelekea mpaka mji wetu sasa unakosa amani kwa sababu ya watu wanaokuja kufanya mambo kama haya.
Kwa jina naitwa John Gambago Ndeji, ni mkazi wa Mhunze Kishapu. Kwa hii imeisha kuwa ni mara ya pili kwa matukio kama haya, na kuna tukio moja lilitukia hapa juzi. Kuna mama moja alikatwakatwa mpaka akatolewa na sehemu za siri, jambo ambalo kwa kweli kuwa sio la kawaida, na bado tena limejirudia katika mji huu wa Mhunze. Na kwa kweli hili tukio nimelipokea kwa masikitiko ya yani ni makubwa kwa kweli, kitu kwamba yani unyanyasaji wa kijinsia. Tunashindwa kuelewa ni kitu gani kinachowasibu watu mpaka wafikie hatua ya kuuaua wanawake kwa kiasi kama hiki.